Ramso, mi nakupenda, kwani unielewi?
Hey, wewe niache, niache, niachie bwana, niachie bwana, niache, niache, niache.
Ya rafiki yangu, leo nina hasira hatari.
Wewe tena hasira za nini?
Sio Sabra, yaani Sabra ananiibia bwanangu mchana kweupe.
Si upige kimbola alafu una nguvu.
Kimbola nimempiga, ila kuna mganga amemsaidia.
Ndio umeshindwa tena.
Sio kwamba siwezi tena, yule mganga alivyomsaidia mimi nguvu zangu zimeniishia.
Mimi wangu si unajua kwamba ni mganga wa kijiji. Njoo atakupa nguvu.
Kweli rafiki yangu umenipa idea, nitakuja.
Sawa.
We kaka,
Nani? Pombe yangu. Mwizi. Ah, niambie.
vipi, mbona umelala hapa? Haujionei huruma, sehemu chafu, mazingira haya
Ah, huruma nini dadangu? Ah, mazingira machafu mimi ndio nilivyozoea tu. Kwa hiyo usijali wala nini.
sio vizuri. Inuka basi tuende ukajisafishe.
Ah, hamna dadangu. Mimi nishazoea kwa hiyo usijali. Don't worry. Sawa.
Hapana, unaingia mwenyewe kujisafisha. Inuka basi.
Wewe kwa mzao pako ukanisafishe mimi.
Ukiinuka nitakuongezea hela uende ukanunue kicho kinywaji chako.
Ah. Ah. Wewe kweli au unanidanganya? Usiponipa na kukunywa wewe. Shamaliza. Ondoka.
Habari yako mtaalamu?
Salama.
Najua sisi sote ni wanaume. Kwa hiyo sitaki nizungumze mengi, ila na jambo moja tu nataka nikwambie.
Jambo gani?
Naomba ukae mbali na dadangu. Mara nyingi nimekuwa nikikuona kuna mazoea fulani unamletea letea, sikuelewi. Na malengo makubwa sana dadangu, nataka asome. Nimemwekea malengo makubwa sana. Kwa hiyo mtaalamu, naomba ukae naye mbali.
Hilo tu. Sikiliza nikwambie. Siku zote mahusiano hayaingiliwi na mtu yoyote. Dada yako nimeshampenda. Kwa hiyo huwezi kuniambia chochote.
Sitaki tuonane wabaya mtaalamu. Kwa maana nimekwambia mapema. Dada yangu nataka asome na malengo naye. Kwa hiyo nakuomba tu kwa heshima. Najua wewe una heshima na mimi na heshima. Kwa hiyo tunaheshimiana. Naomba ukae mbali na dada yangu.
Sikiliza nikwambie. Yaani naona kama naongea sana. Yaani mimi sina tabia ya kuzunguka zunguka. Halafu sitoshe mtaa mzima wananijua. Kijiji kizima. Yaani mimi nikishaamua jambo hakuna mtu yoyote wa kuingilia. Yaani mimi nikiamua nimeamua.
Sasa hiyo ni juu yako wewe, wanakujua sio kijiji chote. Mimi mwenyewe pia nakujua wewe ni mtaalamu. Lakini kwa heshima zako na heshima zangu nimekufuata tu. Sitaki tuonane wabaya na sitaki nikufanye kitu kibaya. Ndio maana nimekupa tahadhari mtaalamu. Naomba ukae mbali na dada yangu.
Hivi huyo ananijua mimi? Yaani angekuwa ananijua wala singeongea sana. Yaani mimi nikiamua kitu hakuna mtu yeyote wa kunizuia. Yaani kwa hapa kijijini kila mtu ananijua. Sema yeye anijua. Au nimpende na dada yake. Yaani mpende yeye, nimpende na dada yake. Kumkomoa. Naona kama najisumbua bure.
Shoga yangu vipi? Maana sikuelewi toka umefika hapo kwa kimya. Una shida gani? Nakuona kama una hasira vile.
Wewe acha tu shoga yangu. Yaani huyu Kabuka ni ananichanganya. Wewe acha.
Kumetokea nini tena? Au anakuchanganya nani?
Yaani kila nitakalolifanya yeye analikatisha. Kila analolifanya yeye analikatisha.
Kwa umeshindwa tena?
Sio kwamba nimeshindwa.
Ila
Yaani kama nilivyokuambia, mi nguvu nimeishiwa na Kabuka amenizidi. Kwa hiyo kila nitakalolifanya analikatisha.
basi mwenzio nina njia mbadala.
Njia mbadala? Njia gani hiyo?
Si ana mke wake. Sasa mimi nilikuwa nakushauri hivi. Vipi kama ukilipa kisasi kwa mke wake?
Jamani ulisona, mimi nashangaa ghafla mimi nakuelewa jamani. Mimi nashangaa tu nakupenda. Yaani sielewi mwenyewe, sielewi kwa nini nakupenda. Ni ghafla.
Hebu niache bwana. Yaani wewe unanipenda mimi?
Ndio bana, usinifanyie hivyo, mwenyewe sijielewi, sijielewi kweli.
Hebu niache. Niache. Hebu nenda ulipotoka bwana.
Usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo bana, usinifanyie hivyo kweli, unasumbua akili yangu.
Nenda bwana. Wewe wapi bwana? Mimi kama sikupendi, sikutaki, sikutaki.
Usinifanyie hivyo bana. Tafadhali, tafadhali.
Ah.
Tafadhali nakuomba.
Mbona nishikuelewa?
Usinifanyie, mwenyewe sijielewi, nakuomba.
Bwana wewe unanipenda mimi?
Ndio.
Mimi sasa mimi sikupenda.
Ndio, mimi nakupenda kweli.
Ah, hebu niache.
Usinifanyie hivyo, nakuomba.
Ah.
Sana dada yangu, maana ni kawaida mtu kupata adhabu kwa ajili ya watu wengine.
Kivipi na wewe ni nani?
Sina haja ya kujielezea sana, ila mume wako atapata taarifa zangu.
Tausi, unataka kufanya nini?
Yale maumivu ulionipa na mimi nalipa.
Hivi una akili kweli? Yaani ugomvi wangu mimi na wewe unamhusu vipi mke wangu?
Huu ni mke wako au msukule?
Sikiliza wewe nikwambie. Mimi sipo hapa kwa ajili ya kubishana na wewe. Ila unachokitafuta utakipata. Tausi.